Beautiful peoples, karibu kwenye E-News ya EastAfricaTV. Kama kawa washikaji zangu, taarifa zote za kiburudani popote pale zimetokea, sisi tunakuletea kama kawa. Cha kufanya ni kuendelea kuikumbatia E-News ya EastAfricaTV, tinga namba moja kwa vijana kama kawa, kwa sababu mimi niko hapa. Naitwa February Omari, endelea kukaa mpaka time za baadaye. Huu ni utaratibu wetu guys, Jumatatu mpaka Ijumaa, muda kama huu hapa, mimi nakuja hapa kukuletea taarifa zote za kiburudani popote pale ambapo zimetokea. Na uzuri ni kwamba tupo na kubwa kuliko zilizoshiba ambazo zina taarifa ambazo hujazipata popote isipokuwa kupitia E-News ya EastAfricaTV. Na miongoni mwa kubwa kuliko ambazo tuko nazo ni hii ya Ja Rule, anakuambia nipo busy na familia yangu na biashara zangu. Amemfanya nini mkubwa mpaka akaamua atoe tamko kama hilo? Kuna watu wanamchokonoa mshikaji au vipi bana? Sasa full package ya story tuko nayo kupitia E-News. Na kubwa kuliko ya pili ambayo tuko nayo inamhusu rapper Glorilla, ambapo anasema dada yangu Victoria Woods ana matatizo ya afya ya akili. Tulikuletea story hapa kwamba huyu Victoria Woods anasema kwamba huyu rapper wenu maarufu mwenye mafanikio hasaidii familia yake. Akaenda mbali zaidi akasema mpaka mshua ana gari ambalo sawa kamnunulia lakini halina mafuta. Sasa kwa nini Glorilla kaibuka na kusema yote haya? Tupo na hiyo taarifa kupitia E-News ya EastAfricaTV. Cardi B na Stefon Diggs na tetesi za kuachana. Hii Super Bowl hii imekuwaje? Kaa hapo, mimi niko na taarifa kamili na kubwa kuliko ambayo inafuata ambayo itakuwepo kwenye E-News ni pamoja na ile ya Bad Bunny koje. Make sure unakaa hapo kufahamu kitu gani hasa ambacho kinaendelea kwa Bad Bunny. Lakini pia Dami Marshall avunja ukimya kuhusu tetesi za mahusiano na Asake. Kwa nini wamekuwa wako kwenye hizo tetesi? Huyu Dami Marshall ni nani? Make sure unakaa hapo unafahamu vingi sana kuhusiana na huyu bibi ambaye ni mtu maarufu na ni mtu fulani muhimu sana pale Nigeria. Ni nani? Full package ya story tuko nayo kupitia E-News ya EastAfricaTV. So make sure unaikumbatia tinga namba moja kwa vijana mpaka time za baadaye. Tuko na full package ya hizo story zote. Naitwa February Omari na hapa EastAfricaTV E-News. Yes, kama ndo kwanza una join, ndo kwanza tunaanza na kubwa kuliko ya kwanza kupitia E-News ya EastAfricaTV, na kubwa kuliko ya kwanza inamhusu rapper maarufu Ja Rule na kusema kwamba yeye yuko very busy na familia yake, washikaji zangu, lakini pia biashara zake zinamkeep busy kiasi kwamba hataki kabisa maneno na mtu. By the way, amevunja ukimya wake mara baada ya kufuatia mkwaruzano ambao ulitokea kati yake yeye na Tony Yayo pamoja na Uncle Murda. Ushanielewa eh? Rapper huyu amesema kuwa hahusiki tena na drama zisizokuwa na maana, zisizokuwa na mafanikio ama ambazo sio za msingi, na akisisitiza kwamba yupo kwenye hatua nyingine kabisa ya kimaisha na sasa hivi yuko busy kabisa na familia yake pamoja na biashara zake. So inapotokea maneno maneno ambayo kwa upande wake hawamsaidii chochote, hataki kabisa kuhusishwa kwa namna moja ama nyingine. Na pia ameweka wazi kuwa hatishwi na maneno ambayo yanaendelea wala vitisho vyovyote ambavyo vinaendelea kuhusiana na yeye, na kwamba heshima bado jambo la msingi sana kwa upande wake, kwa maana kwamba unaweza ukamtisha ukamzungumzia vibaya, lakini linapokuja swala la familia yake na biashara yake yuko busy navyo, na anasema kabisa kwa upande wake heshima ni jambo la msingi. Sasa tukio hilo limezua gumzo kubwa kabisa mitandaoni, huku mashabiki wakigawanyika. Wapo ambao wanamuunga mkono Ja Rule na wapo ambao wanataka mgogoro huo uishe kwa amani, kwa sababu mgogoro fulani hivi ambao ukiangalia unaona kabisa kwamba washikaji wapatane tu ile maisha mengine yaende, kwa sababu kwanza ni watu wakubwa kabisa kwenye industry ya music, lakini pia hata umri wao umeenda kusema kweli. Sasa kwa mujibu wa vyanzo vya karibu, mvutano huo ulianza mara baada ya Tony Yayo pamoja na Uncle Murda kumtupia Ja Rule maneno ya kejeli kupitia mahojiano ya mitandao ya kijamii, wakirejea historia ya migogoro ya zamani katika muziki wa hip hop wa New York. So wakati wanahojiwa wakamtupia maneno fulani hivi vya kejeli, kitu ambacho Ja Rule hakusita kujibu, alijibu na akitumia mitandao ya kijamii kwa kuweka msimamo wake wazi kabisa, na alisema kuwa yeye hahitaji tena kuthibitisha chochote kwa mtu yoyote, akizungumzia mafanikio yake kwenye filamu lakini pia kwenye muziki, na kusema kwamba hataki kabisa mtu ambeze kwa chochote kwa sababu ana mafanikio makubwa na ana mchango mkubwa kwenye industry ya sanaa hapo New York. So anapokuja mtu kumzungumzia vibaya, anaona kama vile anampigia kelele na pengine kutaka kuchafua image yake kutokana na makubwa ambayo ameyafanya. Na akamaliza kwa kusema angependa kuona heshima ikitawala kati yao badala ya chuki, kwa maana kwamba anaona akina Yayo pamoja na Uncle Murda wana chuki tu juu yake, na kusema kwamba please, naomba tu heshima itawale badala ya chuki ambayo mko nayo. Mafanikio ambayo kayapata, of course kayapigania, kayapambania, lakini pia baraka za Mwenyezi Mungu zilikuwa upande wake, so tusimchukie ama msimchukie, muache tu aishi kutokana na kile ambacho amekifanya kipindi ambacho alikuwa very busy na mambo ya muziki, lakini pia filamu na biashara zake. So tusimuingize kwenye beef yoyote ile, yuko very busy na familia yake pamoja na biashara zake. So tusubiri tuone washikaji zetu akina Yayo na Murda watajibu kitu gani mara baada ya tamko hili kutoka kwa Ja Rule kuelekea kwao.
On to the next one. Kubwa kuliko ya pili kupitia E News ya East Africa TV na muhusu rapa maarufu kabisa Glorilla. Anasema dada yangu Victoria Woods ana matatizo ya akili na amesema kwamba amemtaka na akamtaka kuacha kuzungumzia familia yao pamoja na kutumia jina lake hadharani. Zaidi ya hayo, Glorilla aliongeza kuwa kuto kuwepo kwa mahusiano mazuri kati yake na Victoria pamoja na baadhi ya ndugu wa familia yao hakujaanza sasa hivi mara baada ya kupata umaarufu na mafanikio fulani ambayo yuko nayo. Anasema kwamba kumekuwa na matatizo ya kifamilia kitambo sana tangu wao wadogo na nini, kuna baadhi ya vitu vilitokea na vimeshindwa kutatulika, ndivyo vimepelekea wao kuwa mbalimbali, na sio tu dada yake Victoria Woods, kuna baadhi hata ya ndugu wengine ambao hayuko nao sawa. Na Glorilla anasema amekuwa akijaribu sana kulinda amani na faragha ya familia yake, lakini amechoka kuona jina lake likitumiwa hadharani kwa madai ya simulizi ambazo anadai si za kweli. Dada yake alikuja akasema kwamba huyo rapa wenu Glorilla, licha ya umaarufu na mafanikio alionayo, hajawahi kuisaidia familia yake. Mama yake mpaka sasa hivi anafanya kazi zenye mshahara wa hali ya chini kabisa. Baba yake alishawahi kumnunulia gari kweli, lakini gari fulani hivi la zamani, na kuna muda gari hiyo inakosa mafuta, huwa anaipaki tu nyumbani kutokana na huyo rapa wenu Glorilla kukosa matunzo na familia yake. Na akasema kwamba yeye ndo amekuwa busy sana na familia yake, wakati Glorilla yuko zake busy na masuala mazima ya muziki na mambo yake mengine. So Glorilla ndo kaibuka na kusema kwamba dada yake huyo tusimsikize sana kwa sababu ana matatizo ya afya ya akili. Na Rapa pia alibainisha kuwa mgawanyiko wa kifamilia haukuanza baada ya umaarufu, bali ulikuwepo muda mrefu na kabla, na akakanusha madai kwamba umaarufu na fedha ndio chanzo cha migogoro. Na aliongeza kuwa hana mahusiano ya karibu na baadhi ya ndugu zake kwa sababu za masuala ya zamani ambayo bado hayajatatuliwa. So kauli hizi kusema kweli zimeibua gumzo mitandaoni, mashabiki wakifuatilia kwa ukaribu kabisa mvutano wa kifamilia na wengine wakishauri mambo ya familia wayaweke faragha kama ambavyo wamekuwa wakizungumza. Wanaweza kama kweli wanagombana kama familia, kuna vita vya hapa na pale na kuna mambo yalisababisha wao wakae mbali kama hivyo. Ni vyema faragha za familia kama hizo wakazikeep wenyewe wakazimaliza kuliko kuzileta kwenye mitandao ya kijamii na kuzungumza loud and clear hivi mpaka watu wanapata taarifa. Maoni yako ni yapi? Tuwashauri washikaji zetu Glorilla pamoja na dada yake Victoria Woods, drop your comment alafu wataziona. Najua wataziona kupitia E News hapa hapa East Africa TV. Bana, kubwa kuliko nyingine ambayo tuko nayo kwenye E News inahusu tetesi za Cardi B na Stefon Diggs kuachana mara baada ya Super Bowl. Oya, ni noma. Hizi rumors za kuachana zimezidi kuenea mara baada ya Cardi B na Stefon Diggs kuto kufollowiana. Yaani kila mmoja kumunfollow mwenzake kwenye mtandao wa Instagram. Na hii ilikuja mara baada ya finali za Super Bowl Alex 2026 kufanyika, jambo ambalo limesababisha mashabiki kufikiria uhusiano wao kwamba umeisha, na imeenda mbali zaidi kwenye mitandao ya kijamii. 50 Cent pia amekuwa akitumia tukio hilo kumkashifu Diggs akisherehekea hasara ya timu yake na kutaja pia uhusiano wake na Cardi. Sasa Cardi alionekana kwenye uwanja kipindi cha halftime show badala ya kuonyesha hadharani ushirikiano na Diggs, jambo ambalo lilichochea mjadala zaidi, kwa maana kwamba akiwa uwanjani anaangalia performance ya mpenzi wake huyo Stefon Diggs, Cardi B akaonyesha mbona kama akawa hana ushirikiano hivi, na watu wakawa wanamzoom, wanaona mbona kama enjoy shughuli ambayo mumewe anaifanya ikoje. Na Cardi na Stefon Diggs walianza kuzua gumzo la kuachana walipounfollowiana kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya mchezo kukamilika. Na wakati anahojiwa Cardi B uwanjani mara baada ya mchezo kukamilika, akawa anasema anamzungumziaje sasa mpenzi wake, performance yake na vitu kama hivyo hapo. Cardi B akajibu tu good luck, kwa maana kwamba namtakia tu bahati, namtakia good luck, namtakia hivyo. Lakini jibu lake hilo lilikuwa halina bashasha kabisa, kwamba ni mtu ambaye anamzungumzia mpenzi wake na anamtakia mema na vitu kama hivyo hapo. Alikuwa very serious kusema kweli, na kuonyesha kwamba hajafurahishwa pengine na ile performance aliyoifanya Diggs kwenye finali za Super Bowl 2025. Sasa Super Bowl hiyo ilikuwa ya kwanza kwa Stefon Diggs, kama ulikuwa hujui, katika taaluma yake ya mchezo huo kwa miaka 11, lakini ilishia kwa kipigo mara baada ya New England Patriots kwa kufungwa na Seattle Seahawks kwenye finali za Super Bowl. Sasa awali Stefon alikuwa ameashiria uwezekano wa kumvisha Cardi pete mara baada ya kupata pete ya kwanza ya NFL. Pete ya kwanza NFL ameikosa, na mahusiano yanasemekana kwamba yanaweza kuwa yameisha kwa sababu ameenda mbali mpaka kuunfollowiana. So tusubiri tuone, ni hasira tu zilimpata Cardi B mara baada ya mshikaji wake kushindwa kutimiza kile ambacho kakiahidi, ama ni nini, ama alikuwa anapenda performance zake kakwama, anaona wa nini. So tusubiri tuone itakuwaje. Kupitia hii news tutakuletea story mpya ambazo zitakuwa zinatokea kuhusu Stefon Diggs na Cardi B. Je, kweli wameachana na kweli wataachana? Wataishia wapi na hizo rumors zao? Hapa hapa tutakuletea full package kabisa.
Yes, yo. Bana, hii Super Bowl kiboko inayofuata kubwa kuliko kwenye E-News inamhusu mtu mashuhuri kabisa kusherehesha sherehe za halftime ya Super Bowl 2026, Bad Bunny au vibana, mara baada ya kumaliza shughuli yake hiyo, maoni ya wengi yakamwendea. Kuna wengine walimpongeza, kuna wengine waliona hajafanya kitu chochote. Hivi ninavyokuambia, ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram kafuta kila kitu. Ushanielewa, eh? Yaani kaondoa vitu vyote kwenye ukurasa wake wa Instagram, akifuta posti zote, picha, wasifu wake na hata ku unfollow mashabiki zake ambao walikuwa ya followers ambao wamemfollow, lakini posti na watu ambao kawafollow hawapo. Ushanielewa? Wengine wanasema inaweza kuwa ni alama ya kuanza kipindi kipya cha muziki wake, pengine anataka kuannounce kitu kikubwa kama album ama biashara yake fulani ambayo jana alisema kitu ambacho anakitamani sasa hivi ni yeye kwenda kupumzika na familia yake huko Puerto Rico. And what if kafuta sasa anataka kuelekea kupumzika na familia yake na kuachana na muziki. Tusubiri tuone itakuwaje. Wapo baadhi ya watu huenda walitaka wanasema kwamba huenda alitaka kupunguza kelele kwa sababu ya maoni hasi ambayo yamekuwa yakimfuatilia tangu amalize show yake ya Super Bowl X Halftime 2025. So tusubiri tuone kitu gani hasa ambacho kinamsibu na likitokea jipya pia kumhusu Bad Bunny, nyota kabisa mwaka 2026 tutakuja kuletea hapa kupitia E-News ya East Africa TV. Ibana, tunafunga E-News leo na kubwa kuliko kumhusu Dami Marshall. Yeye amevunja ukimya kuhusiana na tetesi za yeye kutoka kimapenzi na msanii mkubwa tu pale Nigeria, Asake. Sasa kwa msomjua huyu Dami Marshall ni binti wa gwiji wa muziki wa Fuji anaitwa King Wasiu Ayinde Marshall, wengine wanamfahamu kwa Kwam One, ambapo amekanusha vikali tetesi zinazoendelea kusambaa kuhusu kudaiwa kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwimbaji wa Afrobeat Asake K Mr Money. Hasa tetesi hizo bana ziliibuka mitandaoni mara baada ya kusambaa kwa video iliwaonyesha ile akiwa club, Asake akivibe kwenye moja ya ngoma zake, lakini akiwa karibu kabisa na Dami. Ilikuwa ni Jumapili by the way usiku. Dami Marshall ambaye pia kama ulikuwa hujui wasifu mwingine kumhusu Dami Marshall, yeye ni wakili maarufu na msaidizi maalum mwandamizi kwa maana SSA wa masuala ya utalii kwa governor wa jimbo la Lagos Babajide Sanwo-Olu. Akazungumza bana kuhusiana na hilo tukio kwa kusema hivi, namnukuu, watu, hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kukutana naye. Kwa hiyo tukapiga picha. Msiziamini blogs, wanaweza kufanya chochote ili wapate traffic. Mimi si mtu wa vyombo vya habari, mimi ni mtaaluma wa sheria ama mtaalamu wa sheria, kwa sasa nikihudumu kama SSA kwa mheshimiwa governor. Tafadhali niheshimuni ipasavyo wakati ujao. Kwa maana msirudie kuposti chochote ambacho hamkijui kuhusiana na Dami, ama mnahisi tu kuna hivyo vitu ili mpate traffic. Na wakumbusha, bibie ni mwanasheria, so anything can happen kwa sababu wanazijua sheria vizuri. Kwa ambao mlikuwa mnahisi pengine anatoka na Asake, akasema yeye ndo kwanza kaonana naye hiyo siku, wakavibe wakapiga picha, basi hakuna kingine ambacho nyinyi mnakihisi. So nawakumbusha tena, ni mwanasheria. Bana, asante kwa kuitazama E-News siku ya leo. Mshikaji wangu, tunakukubali sana kwa sababu wewe ni mwanafamilia ambaye ni mzalendo kusema kweli. Ratiba yetu naijua, kila ikifika time kama hii hapa E-News inakuwa hewani na unaitizama, na napendezwa na utaratibu wako wa kaliko washikaji zako kuambia kwamba tayari Februari Omari yuko on air kukuletea taarifa za kiburudani kupitia E-News ya Tinga namba 1 kwa vijana East Africa TV. Nikwambie tu kubwa kuliko nyingine heavy ni kesho, na itakuwa kubwa kweli kweli. We all know that Super Bowl bado ina stories zake nyingi tu, so tusubiri tuone kesho kitatokea kitu gani, kwa sababu mambo ni mengi, imepita na vingi, mahusiano ya watu kuvunjika, watu kuunfollowiana, tunaelewana, lakini pia watu kufuta post kwenye kurasa zao. So tusubiri tuone kesho watamka na kitu gani. Sisi tutakuletea kama kawaida. Asante kwa kuwa hapo. Mimi naitwa February Omari, kwa niaba ya waliohusika tunawakubali sana. Chao chao.